Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Benjamin Mtua. Nianzie tu tarehe 8 mwezi wa 8, 8 8 ile mnaita Tanzania. 8 8 imekuwa mwanzo mpya kwangu. Nilibatizwa tarehe 8 na kuanzia tarehe 8 nimekuwa naona mabadiliko zaidi. Mimi nimesoma sana, lakini my certificates hazinisaidii. Nimesomea faculty nyingine lakini nafanya kitu tofauti. Wiki iliyopita nikaambiwa kwamba nimepata kazi Dar es Salaam. Kuna kampuni ambayo ilifunguliwa ambayo haina msimamizi mzuri. So tukawa na meeting, wakanichagua. Sasa mimi Jumapili iliyopita nikakaa tu. Yaani nipate ile confirmation kutoka kwa Mungu kwamba ili ama hii kampuni kweli ama hii kazi nimepata ni kutoka kwa Mungu. Nikiwa pale tu mtumishi akasema kwamba wengi hapa watapokea kampuni, watasimamia makampuni makubwa makubwa. Nikalipokea kwa nguvu. Nikalipokea tena kwa nguvu.
Amen.
Nashukuru Mungu, wiki yote ninakuwa napitia training ya jinsi tutasimamia kampuni. Nampa Mungu utukufu.
Amen.
Kwa sababu yani niseme tu nimeenda makanisa mengi. Tuseme si Kenya, mimi nimesomea Kenya. Lakini wazazi wangu wako huku, wengine mmoja ako Kenya. Lakini nimesomea Kenya lakini sijaipata breakthrough kama hii.
Amen.
Na namshukuru Mungu kwa sababu chenye nilisomea ndo naona yani at least kiko kwa line yangu. So, nimesimamia wanafunzi wakubwa wakubwa, nimefundisha sijui tuitions, sijui Ngumbalu, watu wakubwa wakubwa. But I never, yani sijawahi ona breakthrough kama hii.
Amen.
Sijaiona. So I thank God, namshukuru sana and I'm very happy.
Amen.
Very happy. Yaani mpaka inafikia nimetumikia makanisa kweli, lakini inafikia kwamba ninasikia sauti ya kusema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu mimi naitwa Furaha.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya maombi ya hapa. Mwanzo kabisa kabla sijafika hapa nilikuwa sijui kuomba. Namshukuru Mungu baada ya kufika hapa nimejua kuomba. Pia nilikuwa nikila chakula mpaka nishibe ndo niombe. Namshukuru Mungu sasa hivi naomba kabla sijala. Namshukuru Mungu sana.
Amen.
Pili, namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya Jumanne. Nilifika hapa nilikuwa najisikia vibaya sana. Tukaitwa wagonjwa, mimi sikupita mbele, lakini baada ya kupita mmoja mmoja namshukuru Mungu nilijisikia vizuri mpaka sasa hivi mimi ni mzima.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya mkesha wa Jumatano. Nilikuja kwenye mkesha Jumatano asubuhi nikaenda kazini. Saa 5 walitokea nyuki wengi kama mchanga. Lakini namshukuru Mungu pale nilipokuwa ninafanyia kazi kulikuwa na mambo walikuwa wanafuga. Lakini wale mambo waling'ata wote mpaka wakafa, lakini mimi kila nyuki ambaye alikuwa ananirukia alikuwa anadondoka chini anakufa. Namshukuru Mungu wenyewe akaniambia, hawa nyuki umewafanya nini mpaka wakikugusa wewe wanalewa wanadondoka chini?
Amen.
Nikamwambia hapana. Namshukuru Mungu wote walidondoka chini wakafa, mimi ni mzima na vile nilikuwa
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa jina naitwa Ruth, namshukuru Mungu wa kanisa la Yesu ni Bwana na Mwokozi wa mataifa yote. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtume na nabii na mama mtume na watumishi wote, nambariki Bwana Yesu, namshia sifa na utukufu.
Amen.
Namshukuru Mungu, mtoto wangu alikuwa anaumwa, amepona, nambariki Bwana Yesu.
Amen.
Ushuhuda wangu ni kwamba nilivyokuwa kwenye mapango nilikuwa niko kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu wa mahali hapa ni mtakatifu, ni msafi kiroho mpaka ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nambariki Bwana Yesu, amebadilisha nyumba yangu. Nilikuwa napikia masufuria ya ovyo ovyo, lakini nikasikia Mungu akiniambia masufuria ya Ruth sio masufuria ya kupikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu ametoa yale masufuria mabovu yote, ameniwekea masufuria mapya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto wangu wa pili akaniambia vile vile magodoro nao lalia haya ni machafu, tupa huko. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Bwana Yesu amenipa masufuria, amenipa magodoro mapya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu anatutunza kiroho na kimwili. Nambariki Bwana Yesu sana. Kwa sababu tulipokuwa kwenye mapango tulikuwa tukilalia magodoro hata kama yamechakaa tunaona ni kawaida tu.
Amen.
Tunasema tununue nini labda mpaka yachanike chanike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Bwana Yesu ametupa magodoro ambaye ni yale ambayo yananesanesa. Kwa hiyo nambariki Bwana Yesu sana.
Amen.
Utukufu na utukufu.
Naomba amen.
Mimi naitwa naye ni mtoto wa madhabahu hii. Binafsi namshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii na mwaka na miezi michache toka nimeingia hapa. Pili, napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu. Nilipoingia hapa nikiwa na wiki 2, baba alinitamkia unabii. Nilitoka kwenye matatizo magumu magumu sana, ikanifanya nikate tamaa. Nakumbuka tukiwa kule mani kule mbele, baba akanitamkia au matatizo niachie, kula, kunywa, furahi siku zote za maisha yako. Namshukuru Mungu toka baba amenitamkia sijaona kupungukiwa wala sijaona kukata tamaa tena.
Amen.
Tatu, namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii nimepata kiwanja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Neema.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu, nilikuwa naumwa na kichwa mara kwa mara, lakini tokea nimefika hapa nimepona.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa maombi ya Jumanne. Moyo ulikuwa unaniuma sana, unavuta na presha ilikuwa inaninyemelea, lakini namshukuru Mungu nimepokea uponyaji kwa maombi ya Jumanne.
Amen.
Namshukuru Mungu pia, kuna watu nilikuwa na wadai walikuwa hawataki kunilipa, lakini nashangaa mpaka jana mtu amenikimbilia kunilipa pesa yangu. Kwa kweli namshukuru Mungu wa madhabahu hii.
Amen.
Sifa na utukufu namrudishia yeye.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu, wiki iliyopita mtumishi alisema wanaoota wanakimbizwa watoke mbele. Kweli mimi nilikuwa naota nakimbizwa, nikishika hivi Biblia najisikia usingizi, mimi napiga miayo. Lakini kuanzia siku hii namshukuru Mungu nimepokea uponyaji na nimepona.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa mkesha unanifungua na kuniponya kabisa. Asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru sana Mungu, amenisaidia, nimeweza kuacha pombe.
Amen.
Nilikuwa nakunywa sana pombe. Nisipokunywa pombe siwezi kulala. Nitakaa hadi saa 9 za usiku hadi saa 8 za usiku siwezi kulala. Nahisi vitu vinaninyonga, vitu vinatembea mwilini, nashindwa kupumua vizuri. Lakini namshukuru sana Mungu nimeacha na hamna mtu anayeamini hadi sasa hivi. Waniuliza umeenda kwa mganga gani wa kienyeji utupeleke na sisi? Nikamwambia sijaenda kwa mganga wa kienyeji, ni maombi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen. Amen.
Namshukuru Mungu. Pia namshukuru Mungu, Jumapili niliweza kuja na wadada wawili mahali hapa ambao tulikuwa kwenye pango la wanyang'anyi huko. Pia namshukuru Mungu kwa mafundisho ya mahali hapa ya Baba Mtume na Nabii Hebron.
Amen. Amen.
Alitufundisha kuhusu msalaba, msalaba ni laana. Madhabahu niliyotoka mimi, meza kama hii meza hapa ni msalaba. Licha ule wa kusimamisha msalaba, hiyo meza ni msalaba. Inawekwa gongo la Kimasai, rungu ile na ile fimbo. Pia namshukuru Mungu kwa maana alinitoa sehemu chafu.
Amen.
Mtumishi wa mahali pale alikuwa yaani haoni shida kuchana Biblia au haoni shida kuchoma Biblia. Pia alikuwa haoni shida kufukia Biblia. Pia katika madhabahu ile Mungu alionitoa, yaani tulikuwa tunaweza kuabudu mzimu kwa sehemu tofauti, kwa maana kulikuwa na madhabahu ya umiliki, madhabahu ya mwanakondoo aliyeshinda, madhabahu ya taifa, madhabahu ya Martin, madhabahu kuu, madhabahu ya Yohana. Sasa Mungu unaweza kuomba kitu na ambaye unaenda kwenye madhabahu ya Martin, wakati Martin ni mwanadamu tena ni alishakufa, ni mzimu. Namshukuru Mungu alitutoa huko, kwa maana hata sijui tulifikaje mahali hapa kweli, ila kupitia redio Mungu alituleta mahali hapa.
Amen.
Namshukuru Mungu, na wengine waendelee kufunguliwa kama mimi.
Amen.
Nimejua ukweli na ukweli umeniweka huru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu wangu, nashukuru Mungu kwa kweli. Kwenye madhabahu hii anafanya kazi kubwa sana. Juzi wiki Jumanne nilipolala nasikia mtu anapita nje, kumbe anazidi kuvunja ile nyumba, ule kijana tu anaishi huko Dar es Salaam.
Sasa niliposema, Mungu, manabii, tuma malaika atakaochunga hii nyumba. Kwa kweli nikasikia ile mtu kaanguka.
Amen.
Alipoanguka akaenda, ilikuwa nataka kufungua, nimekuta udongo imeingia chini. Nikamwambia wewe nenda, kwa sababu Mungu anakufuatilia kipigo.
Amen.
Kwa kweli nashukuru madhabahu ya hapa inafanya kazi.
Amen.
La pili, yule eneo la kiwanja nyumba yangu bwanangu amemwachia. Sasa wengine wakaenda kuhangaika kwa waganga. Mimi nakiomba namwambia hangaikeni kwa waganga, lakini eneo yangu kiwanja bwanangu alioniachia mtawacha mchana weupe. Kwa hiyo mkihangaika mnasumbuka bure. Akaja asubuhi mimi nalala. Sasa nakuja kutoa uchafu ile alile. Sasa badala ya kuinama nikasikia ameanguka, kasema kamwambia bado mtaendelea kufanya hivyo mpaka mchoke. Mimi niko na Bwana, niko kwenye kanisa ya Yesu ni Bwana na mataifa yote, kumlinda na kumuinua.
Amen.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kweli, madhabahu ya hapa ni ana nguvu na kujibu.
Amen. Amen.
Asante Yesu.
Amen. Tutaomba useme shida.
Naitwa Beatrice. Namshukuru Mungu alinitoa kwenye kazi ambayo ilikuwa inanipa mateso.
Amen.
Pili, namshukuru Mungu niliachika mwanaume niliacha, sasa hivi natimiza miaka 3. Na tena namshukuru Mungu anazidi kubariki familia yangu, anazidi kuipigania kila kunakokucha, ananipa riziki ya kuweza kulisha watoto wangu.
Amen.
Ninamtukuza Mungu, sifa na utukufu namrudishia yeye.
Amen.
Asante Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Esther.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa mafundisho kupitia njia ya redio. Nilifunguliwa kupitia njia ya redio. Nilikuwa naumwa na kiuno kwa muda wa miaka 15. Nilihangaika sana. Nilipita sehemu mbalimbali, sikupata uponyaji wala sikupata mafanikio yoyote. Zaidi ya hayo, niliposikia kipindi cha redio, nilishika sehemu niliyokuwa naumwa. Baba alitamka akasema kuna wengine wanaumwa, na nilipokea uponyaji kupitia njia ya redio.
Amen.
Nyingine napenda kumshukuru Mungu kutokana na nilivyohangaika kwa muda mrefu, hamna dawa ambayo sikutumia, hamna sehemu ambayo sikupita. Kila mahali nilipokuwa nikipita sikupata msaada. Waganga walinikataa wakasema uponyaji wako na mafanikio yako ni kanisani. Niliingia kwenye ibada katika makanisa ya kiroho, sikupata kupokelewa wala uponyaji. Zaidi ya hayo nilikuwa naambiwa ni ajenti, nikichukiwa, nikifanyiwa vitu mbalimbali. Ila namtukuza Mungu, baada ya kuingia hapa nimepokea uponyaji, na jana nilichukua hatua, nimebatizwa, ninamshukuru Mungu.
Hallelujah.
Narudisha sifa na shukrani, maana nilikuwa siwezi kuinama, nilikuwa nimeshakuwa kama bibi, lakini mimi ni binti wa Yesu, ninamrudishia.
Hallelujah.
Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Anita William. Namshukuru Mungu, nilikuwa nasumbuliwa sana na mgongo na kiuno. Nimehangaika sana kila mahali na kila maombi, lakini siponi. Niliandikiwa kwenda kupigwa x-ray, lakini nikamwambia Mungu sitapigwa x-ray. Nilipokanyaga madhabahu ya hapa, namshukuru Mungu nimepona na mimi ni mzima. Na nilikuwa pia siwezi kutembea, natoka na miguu, lakini namshukuru Mungu natembea mwendo mrefu na na amani ndani ya moyo wangu, na nilikuwa sina amani na familia yetu ilikuwa haina amani, na namshukuru Mungu pia tuna amani na tunamtukuza Mungu. Na pia mdogo wangu nilimshuhudia madhabahu ya hapa, yeye yuko Dar es Salaam, na namshukuru Mungu pia ameenda kanisani leo na ameenda kuabudu na watu wa Dar es Salaam.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Dorcas Augusto. Namshukuru Mungu kwa jinsi ambapo ananipigania siku hadi siku. Nilikuwa na matatizo makubwa, nilikuwa hata nikienda sokoni siuzi, nilikuwa yani nachukiwa na kila mtu, lakini nilipokuja hapa hata biashara zimefunguka, ndugu zangu wagonjwa wamepata afya. Mungu anawapigania.
Amen.
Kwa jina naitwa Sara. Kwa kweli namshukuru Mungu, kuanzia nimebatizwa naona mambo yangu ni mazuri kwa kweli. Nilikuwa na biashara, mimi huwa ni mama ntilie. Nilikuwa nikiuza 18,000 kwa siku, naona kama nimeuza pesa nyingi sana.
Ila kwa kweli sasa hivi namshukuru Mungu maana nauza mpaka shilingi 70,000, 80,000. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu, maana sikujua kama nitatoka kwenye hiyo hali na sikujua kama nitabadilika. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ameinua familia yangu, watoto wangu wamepokea uponyaji. Namshukuru tena Mungu, jana mtoto wangu amebatizwa. Alikuwa mbishi sana, alikuwa hataki kusikia habari za ubatizo. Kila nikimshuhudia habari za ubatizo namwambia nenda ukabatizwa, ananiambia mimi sitabatizwa kamwe. Ila namshukuru Mungu kwa kweli, naona tunapoenda ni mahali pazuri. Namshukuru Mungu kwa ajili ya babangu wa kiroho Nabii Hebron. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wote wa kanisa la Yesu ni Bwana na Mwokozi wa mataifa yote.